Siku hii ilianzishwa rasmi mwaka 1975 ambapo Umoja wa Mataifa ulipitisha tarehe hii kuwa siku maalum ya wanawake. Hata hivyo, harakati za wanawake zilianza siku nyingi kabla ya hapo, ambapo mwaka 1909 huko Marekani wanawake waliandamana kudai haki yao ya kupiga kura. Nchini Tanzania, siku ya wanawake ilianza kuadhimishwa rasmi mwaka 1997. Tanzania imetia sahihi mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda inayotetea haki za wanawake ikiwemo mkataba wa kimataifa wa kupinga aina yoyote ya ubaguzi dhidi ya wanawake ya mwaka 1979 na mkataba wa nyongeza wa haki za wanawake Afrika wa mwaka 2003 maarufu kama Maputo Protocol. Mwaka huu kauli mbiu ya wanawake duniani ni kizazi chenye haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Lakini kwa Tanzania tukaongeza kidogo, tujitokeze kuhesabiwa. Kauli mbiu hii inamaanisha kuwa bila kufikia usawa wa kijinsia hatuwezi kuwa na maendeleo endelevu. Hii inamaanisha kwamba ili kufikia maendeleo endelevu, usawa wa kijinsia ni chachu muhimu sana. Maadhimisho ya mwaka huu ni ya kipekee kwani kwa mara ya kwanza Tanzania inasherehekea ikiwa na rais mwanamke. Kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki pia tunasherehekea tukiwa na rais mwanamke. Na kusini ukiacha Malawi ambayo ishaikuwa na rais mwanamke. Kwa hiyo ni kitu cha kufurahia sana na cha kushangilia. Sasa mafanikio toka mwaka 1997, lakini toka mwaka 2021 Tanzania imeshuhudia mabadiliko mbalimbali katika masuala ya uongozi pamoja na mipango madhubuti kuweza kufikia usawa wa kijinsia. Mabadiliko haya ni kama ifuatavyo. Kwanza, kumekuwa na teuzi mbalimbali za wanawake katika nafasi za uongozi, ikiwemo nafasi ambazo hazikuwa zimeshikiliwa na mwanamke kama waziri wa ulinzi, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, pamoja na katibu wa bunge. Ya pili, tumeona ongezeko la wanawake katika nafasi za uongozi ikiwemo baraza la mawaziri kuongezeka kutoka nafasi 4 hadi 9. Hii ni ongezeko la 100% na nadhani itaendelea. Lakini pia mabalozi wanawake 9 dhidi ya 33, wakuu wa mikoa 6 dhidi ya 20, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya 40 dhidi ya 101, wakurugenzi wa serikali za mitaa 52 dhidi ya 132. Hatujafika kule tunakotaka, lakini angalau kuna ongezeko kubwa. Tanzania pia kuahidi kusimamia haki za wanawake kiuchumi kwenye Baraza la Usawa wa Kijinsia Duniani mnamo mwezi Juni mwaka 2021. Lakini pia mabadiliko ya sheria mbalimbali zinazolinda na kutetea haki za binadamu kama vile masuala ya ukeketaji na kadhalika yamefanyiwa kazi. Lakini tano, kuweka wizara mahususi kwa masuala ya kijinsia, kitu kinachoonesha kuwa masuala ya usawa wa kijinsia yanapewa umuhimu na kipaumbele. Na sita, kumekuweko na mipango mbalimbali yenye lengo la kumnyanyua mwanamke ikiwemo kurudisha watoto wa kike wanaopata ujauzito shuleni pamoja na kuongeza shule na madarasa ili kukidhi mahitaji ya kielimu. Changamoto. Penye mafanikio hapakosi changamoto. Pamoja na mafanikio hayo, wanawake nchini Tanzania wamekuwa wakipita changamoto nyingi sana ambazo zimepelekea kuendelea kukosa haki zao na kukwamisha juhudi za kufikia usawa wa kijinsia. Changamoto zinazoendelea kuonekana ni pamoja na moja, kukithiri kwa ukatili dhidi ya wanawake. Ukatili huu unaongozwa na ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili pamoja na wa kiuchumi. Pia kuna mauaji ya wanawake yameendelea kuongezeka kila kukicha na kupelekea wanawake wengi kuwa hatarini. Taarifa ya haki za binadamu Tanzania ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2020 iliripoti matukio zaidi ya 14 ya ukatili wa mwenza kumpiga mwenzi wake, lakini matukio 7263 ya ubakaji pamoja na matukio 26,544 ya ukatili dhidi ya wanawake. Kwa hiyo hii hali sio nzuri na yamekuwa yakiongezeka kuanzia mwaka 2020, 2019, 20 namba imeongezeka. Sheria nchini Tanzania bado zinamkandamiza mwanamke. Sheria kama vile sheria za mirathi pamoja na kutokuwa na sheria maalum ya ukatili wa kijinsia zimeendelea kumkandamiza mwanamke na kumnyima haki zake za msingi. Kuna sheria bado ya ndoa za utotoni, sheria mwaka 1971 kifungu cha 13 na 14 bado hakijabadilishwa kwenye sheria zetu. Lakini tatu, changamoto nyingine ni utekelezaji wa sheria bado ni changamoto. Hata kwa sheria zilizopo ambazo zingeweza kumpa mlinzi wa ipasavyo mwanamke, bado kumekuwa na changamoto katika utekelezaji wake, kwani pia hazitekelezwi ipasavyo. Nne, uhuru wa kiuchumi kwa wanawake.
Wanawake wengi nchini Tanzania bado wapo kwenye wimbi la umaskini, kwani wengi wanashindwa kumudu kujitafutia kipato chao wenyewe. Swala hili limeendelea kudidimiza ustawi wa mwanamke na kuendelea kuwaweka katika hatari za kufanyiwa ukatili, kwani hukosa maamuzi sahihi kuhusu maisha yao. Wanawake wengi pia hawapo katika ajira ukilinganisha na wanaume. Taarifa ya mwaka 2017 ya wanaume na wanawake Tanzania iliyotolewa na NBS iliripoti kuwa katika Watanzania walioko katika ajira, wanawake ni asilimia 49 kulinganisha na asilimia 51 ya wanaume. Kuna wanawake wengi ambao bado hawapo katika ajira, hivyo kuathiri maendeleo ya kiuchumi. Na hata walioko wanawake 49 walioko kwenye ajira ni zile ajira ambazo zisizo rasmi. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa. Changamoto nyingine ni upatikanaji wa elimu. Bado wanawake wameendelea kuwa na kiwango kidogo cha elimu ukilinganisha na wanaume. Kwa taarifa hiyo ya NBS, wanawake na wanaume kwa mwaka 2017 inaonyesha wanawake ambao hawajaenda shule ni asilimia 22.3. Hawajui kusoma kabisa, kulinganisha na asilimia 11.3 ya wanaume. Hii inaathiri ushindani hasa katika ajira, biashara pamoja na uelewa wa masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo hata masuala ya kidijitali ambayo wanawake wengi wameachwa nyuma. Sita, mila na desturi zilizopitwa na wakati. Tanzania bado inashikilia mila na desturi zilizopitwa na wakati, na kwa bahati mbaya mila hizi zimekuwa zinaathiri zaidi wanawake kuliko wanaume. Mila hizi zimekuwa zikisababisha pia ukatili wa wanawake ikiwemo ukeketaji, ndoa za utotoni, kutokuwa na haki za kurithi mali na wajane kurithiwa. Shemeji anakurithi mume wako akifariki. Bado hizo mila bado zinaendelezwa. Ustawi wa wanawake vijijini. Wanawake wa vijijini ni asilimia 77.9 ya wanawake wote Tanzania, kulingana na taarifa za NBS za mwaka 2009. Wanawake hawa wamekuwa wakipita athari nyingi sana ikiwemo ukatili, ukosefu wa elimu, ukosefu pamoja na mila desturi ambazo huwaathiri sana wanawake vijijini. Lakini ni watu ambao pia hawafikii taarifa na taarifa sahihi za maendeleo. Changamoto nyingine ni wanawake wenye ulemavu. Wanawake Tanzania wanapitia changamoto nyingi, lakini wanawake wenye ulemavu ni mara mbili zaidi kwa sababu hutengwa na jamii na kukosa huduma muhimu ikiwemo elimu, ajira na hata kushindwa kujitegemea wenyewe kwenye biashara zao. Wanawake wenye ulemavu pia hubaguliwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili vikihusishwa na imani mbalimbali hasa za kishirikina. Changamoto nyingine, uongozi na ngazi za maamuzi. Pamoja na kuwa tumekuwa na rais mwanamke, uteuzi wa wanawake katika nafasi mbalimbali umeongezeka, lakini bado wanawake wameendelea kuachwa nyuma hasa katika ngazi za maamuzi zinginezo. Tunaona bado bungeni wanawake ni wachache, kwenye mawaziri bado ni wachache, kwenye wakurugenzi wa halmashauri ni wachache, kwenye wakuu wa mikoa ni wachache, na kwenye wakuu wa wilaya bado wanawake ni wachache. Kwa hiyo jamii bado inahitaji kupewa elimu zaidi kuwaamini wanawake katika ngazi za maamuzi. Na changamoto ya mwisho, lakini ni chache tu tumezitaja, ni kutokuwa na usawa wa kijinsia. Changamoto zote za wanawake zinasababishwa na ukosefu wa usawa wa kijinsia kuanzia ngazi za kijamii hadi kitaifa, ambapo elimu inahitajika katika kuibadili jamii katika usawa wa kijinsia. Sasa mapendekezo yetu ni nini kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu? Kwanza, tunatoa mapendekezo kwa serikali kuweka mipango madhubuti yenye bajeti ili kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa ipasavyo. Serikali imekuwa ikitushirikisha sana wadau kwenye mpango wa MTAKUWA, mkakati wa kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, lakini mara nyingi tumeona pia bajeti ya MTAKUWA inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo bajeti ya MTAKUWA iongezeke ili kuweza kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unatokomezwa nchini Tanzania. Lakini pili, kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu usawa wa kijinsia na haki za wanawake. Hapa tulipofikia ni matokeo ya elimu. Watu harakati wa haki za binadamu tumetoa elimu sana, wanahabari mmetoa elimu sana, na makundi mbalimbali ya jamii yametoa elimu sana. Angalau tumefikia hatua hii. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa. Lakini tatu, kuimarisha huduma za kijamii, haki pamoja na huduma zingine katika kuhakikisha kuwa wanawake wanasaidika pale wanapopata changamoto hasa za ukatili pamoja na za haki. Nne, kutengeneza sheria mahususi ya ukatili wa kijinsia ili kulinda wanawake na jamii kwa ujumla dhidi ya ukatili. Tano, kurekebisha sheria kandamizi ikiwemo zinazoendelea kuathiri wanawake, ikiwemo sheria ya ndoa ya mwaka 1971 pamoja na sheria ya mirathi ya kimila. Kuendelea kuwawezesha wanawake na kuwapa wenye sifa za nafasi za uongozi wa ajira ili waweze kuonesha uwezo wao. Katika viongozi wachache wanaume wameendelea kuongoza kwa asilimia kubwa, kama tulivyoona kwenye takwimu, mawaziri asilimia 36, ombi la asilimia 18.
Mabalozi asilimia 20 kwa 80, wabunge asilimia 9 kwa 90, wakuu wa mikoa asilimia 23 kwa 76, wakuu ya wilaya asilimia 28 kwa 71, wakurugenzi wa serikali za mitaa 28 kwa 71. Kwa hiyo tunaona ombwe bado ni kubwa. Hawa wanawake ambao kwa asilimia zaidi ya 50 na 51, lakini uongozi wako nyuma. Kwa hiyo wito mwingine ni kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinamlinda mwanamke, zinatekelezwa ipasavyo, ikiwemo sheria za ardhi na sheria zinginezo zinazotoa haki sawa kwa wote. Pendekezo jingine kwa serikali ni kuweka programu maalum za kusaidia wanawake vijijini pamoja na wanawake wenye ulemavu ili waweze kushiriki ipasavyo katika masuala ya kijamii. Pia kuhakikisha serikali inajumuisha jinsia katika programu zake pamoja na sekta mbalimbali ili mahitaji ya makundi yote yaweze kusimamiwa ipasavyo. Na mwisho, kwa upande wa serikali, kuweka programu ya kuwajengea uwezo wa wanawake kisheria, kijamii na kiuchumi ili waweze kutambua haki zao na kuweza kushindana ipasavyo na makundi mengine. Lakini tuna wito pia kwa jamii. Jamii kutofumbia macho vitendo vyote vya ukatili na kutoa taarifa pale wanapoona mtu anafanyiwa ukatili. Usione mke anapigwa na mume wake ukasema haya masuala ya ndoa, mimi hatuingilii masuala ya ndoa, hatuingilii ndoa za watu, lakini mtu anaendelea kuumia. Toa taarifa kwa sababu utasaidia huyu mwanamke asiendelee kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Lakini mbili, kuachana na mila desturi zilizopitwa na wakati na zinazokandamiza ustawi wa kijamii, hasa ustawi wa wanawake. Tatu, kuwapa nafasi wanawake kuonyesha uwezo wao ikiwemo kwenye uongozi na ngazi za maamuzi. Mwisho kabisa, wito kwa wanawake wenyewe. Wanawake tuendelee kujiamini na kuamini kuwa tunaweza kuwa yeyote tunayetaka kuwa. Tusiruhusu jamii itafsiri uwezo wetu bila bali tuzikimbize ndoto kadri tuwezavyo kuzifikia. Pia wanawake watumie fursa zilizopo kujiendeleza na kuhakikisha kuwa wanapata elimu ya kutosha na kuhusiana na masuala yanayowahusu. Na mwisho, wanawake wasiendelee kushikilia na kusimamia mfumo unaokandamiza wanawake, bali wawe chachu na mstari wa mbele kupinga vitendo vyote vya unyanyasaji vinavyobagua na kuvunja haki zao za msingi. Na pia wito wa mwisho kwa wanaume, wanaume pia tuendelee kuunga juhudi mkono za wanawake katika maendeleo, kwa sababu lazima tuende bega kwa bega, wanawake na wanaume, ndio maendeleo endelevu tutaweza kuyapata.